Kulamenya mushibala shilayi. Omwikulu, omwikulu, mwikulu kulamenya mushibala shilayi. Abeye mwikulu, khwenya khutsanzalishe bulayi, akhukhonye khunyole buyanzi nobulayi bunyishi likali. Omwikulu, omwikulu, kulamenya mushibala shilayi.
Ona iwe iwe kuruka na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
O, nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
O, nikimaliza kazi yangu nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi yangu nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi yangu we nitavalishwa taji.
O,
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Oh, we Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
E Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Baba, tunakupenda sana Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Ni wewe tunakujua Yawe, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
We Baba, hata leo tena bado pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba yangu, we Baba, pokea sifa.
E Baba.
Mwikulu.
Omwikulu, omwikulu, kulamenya mushibala shilayi. Omwikulu, omwikulu, kulamenya mushibala shilayi.
Walie
Khunyala khunyola lukhutso, khulaona matibu kositsa. Omwikulu, omwikulu, kulamenya mushibala shilayi. Omwikulu, omwikulu, kulamenya mushibala shilayi. Omwikulu, omwikulu, kulamenya mushibala shilayi. Omwikulu, omwikulu, kulamenya mushibala shilayi.
Sana ulalola mumoni mwa Yesu oletominyataka Nyasaye omurumishira nobuyanzi omwikulu omwikulu ulamenya mushibala shilayi omwikulu omwikulu mwikulu kulamenya mushibala.
I'm sorry that I left you. I know you feel alone. But God told me that He needed me. He called me to come home. In what seemed to be an instant, in the twinkling of an eye, an angel gently took my hand and led me toward the sky. As I ascended into heaven, beyond the pearly gates, angels were rejoicing. Then I saw his radiant face. God's eye shone down upon me from the glory of his throne. He said, enter into paradise, 'cause heaven's now your home. I fought the fight, I finished the race. Throughout the trial, I kept my faith. No longer do I suffer, my body's been made whole.
Pamoja na wewe
Naomba kama tunaanza msafara utatupilisha tafadhali. Safari hiyo. Asante. Kwa heshima tutasimama tafadhali, tuheshimu msafara huo unakuja polepole. Asante. Ndio huo unakuja polepole, tusikie hiyo wimbo wanaimba, alafu tuungane pamoja. Tumetangaza wakifika watachukua nafasi zao, alafu tuendelee kusimama tupate maombi kwa watu wawili wapendwa wetu wa Kisumu, pasta moja na pasta moja kutoka Changanyua. Kisha baadaye tutapata nyimbo mbili za sifa na tutakuwa tunaendelea. Karibu sana, karibu, karibu. Msafara unapendeza. Asante. Na nitahitaji Asha atuonyeshe, atuelekeze kutoka chini mpaka huko
Langoni mwa mbinguni
hapa juu. Msafara ndio huo, msafara ndio huo.
Hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
Sana.
Shall we pray? Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord, in a moment like this, you become our refuge. You are the one we need. And we hope for a lot of things from you, Jehovah. We are coming before thee this particular morning, Lord, for the start of the program of lying our sister to his last grave. May you please be with us, King Jesus. Since the demise of this particular lady, Jehovah, you've always been with us. And for what the Bible says, that you are God of yesterday, you are God of today, and you are God of tomorrow. I believe you shall be with the family. They need provision, O King Jesus. Provide unto them. I saw you providing for Israelites, Lord. Jehovah Jireh, provide unto this particular family. Console them, O Jehovah. Comfort them, Jehovah Jireh. Be with them. Be their banner. There is a great reason to why you are called Jehovah Nissi. Father, be their salvation. I thank you for I know, Lord, the Prince of Peace shall always remain with them, even though they have lost their loved one. Father, but I believe you shall be there to comfort them. I thank you for this multitude. I thank you, Jehovah, for the ministry that you have prepared in this particular ground. May you be blessed, for I pray, believing, trusting in the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Tunaendelea kuomba. Baba wetu, tunalienzi jina lako, maana kando na hilo jina hakuna jina lingine. Asante Bwana kwa ajili ya ibada hii, tunakuhusisha ya kwamba tunapoanza unaanza pamoja nasi. Jehova, ninawaleta waliofiwa wote mikononi mwako, ya kwamba wanapoanza unenaji, Kristo unajitwalia utukufu kwa sababu unawapenda. Wakati huu mgumu tunahitaji ukaweze kuwapa moyo wa kustahimili kwa sababu wewe ni Mungu. Kanisa ambalo limechukua nafasi ya ratiba mfalme tunaiweka mikononi mwako, ya kwamba unatupa kibali, tunakubalika machoni pako kwa sababu unatupenda. Shetani wa kujitukuza na kuanza kuleta confusion katikati yetu tunamkemea katika jina la Yesu na akapate kushindwa. Roho Mtakatifu, jitwalie utukufu, maana utatenda makubwa. Tunajua ya kwamba injili itakayohubiriwa mahali hapa Bwana utaleta roho ambayo itaokoka na kulisifu jina lako. Asante Bwana, tunapoanza anza pamoja nasi, na katika tamati jitukuze na ukabaki Mungu. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Asante, tuendelee kusimama tupate nyimbo mbili za sifa.
Kisha na pendo kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Nimuone rafiki aliye Mwokozi nifikapo mwisho wa mwendo. Niona tamani katika mbinguni nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo.
Haya, tunaendelea kuimba, tunaimba kichika cha utakaso. Sisi wote tungelisihi tukasimame, maana tuko hapa kwa sababu ya neema. Najaribu kupigia Bwana Yesu makofi, maana ni kwa sababu ya neema wewe uko.
Mahali hapa.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Hiyo kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Haya, makofi kwa Bwana Yesu. Singalakala kwa Yehova Nyasaye. Maana ni kwa sababu ya neema tu tunaweza kupumua na hata kutembea.
Tukuza Bwana wewe. Inua tu mikono useme tu ni asante kwa Mwenyezi
Vipya naona
Damu ina nguvu, imeharibu uovu uliodhulumu. Ila kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Haya, makofi makubwa kwa Bwana Yesu.
Ya, chezea tu Bwana kwa sababu amekupa uhai siku ya leo. Naondoka kutembea nuruni mwa Mungu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Ya kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Baba wa mbinguni awabariki.
Awabariki sana.
Asante. Mambo bado. Mambo bado. Kwa hivyo nataka tu tukae pole pole, tunaenda haraka sana, maana tunaangalia saa yetu iko wapi. Kwa hivyo tumeanza program na ni tuko kwa celebration ibada ya msichana wetu mpendwa Phyllis Amboka.
Oh, this was our girl. Despite her having her parents here, one thing that we want to put right is Phyllis Kadamu was fellowshipping at Key to Life Church Kisumu. Bwana Yesu asifiwe. And when we came here, we realized that whenever she came and to visit our family, she would go and fellowship at the family church. And therefore, we saw a need of coming together, merging together for the purposes of giving a great honor to our send off. May God bless us. We are having panel of pastors, and I know when our time comes, we'll make the introduction that is needed. May God bless you.
Asante, tumesikia. Asante. Kwa hivyo waimbaji, nataka mjiandae. Nikisema tu waimbaji na keyboard, ukiona tu mkono unajua dalili fulani iko. Kwa hivyo ningesihi tusimame wote tukikaribisha Abakhayo.
Wengi, kuna wengine wangali njiani na kuna hapa ni mchanganyiko vile tutoka nyumbani, kuna wasemeji, kuna wamama, kuna mandugu. Sasa watu tunaimba wimbo, au vile wanasema tutabaki wawili, tunene kwa akili program inaposema. Kwa hivyo tuwapate wimbo ya kuomboleza mchomba. Wenya khwibisa mwibe Masai kalile arona mukalo alaonya bosita
Bifanire muliwe kandakola sitina
ochanda kola oh mali kakose
sikanyala kuwonya iwe mwene musole onyala kulakasa.
Kanisa, wageni wengine, habari zenu? Ni asante vile mmefika hapa. Mimi nimesimama kama mchomba. Mchomba mwenyewe akiingia anaweza ingia aongee, lakini siwezi wache hiyo nafasi kwa sababu hajaingia. Phyllis alikuwa mtoto wetu, mchomba wetu mzuri sana. Alikuwa mtoto mwenye anapenda kila mtu uchombani. Akiona mtu wa uchombani alikuwa mtu wa furaha, alikuwa yani sijui niseme nini. Lakini huyo msichana alikuwa msichana mzuri na maneno imekuwa nyingi. Hata mchomba kama angekuwa hapa ndio angeongea labda nyingi ama nini, lakini mtatusemea kuna maneno mengi huko pali yako. Mimi naitwa Florence Shihande Cheti.
Na Bwana Yesu asifiwe. Ipata kompresa mchomba wangu pamoja na msichana wetu na shemeji wangu na wote walitoka mbali na karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikusema tu asanteni kuja kukaribia katika boma letu hili. Unaposema kweli, mahali tuna shida lazima tunaenda kunyenyekea pale. Sisi tumekuja kunyenyekea kwa shida yenye inapatikana katika boma. Nasema asante, haja kutoka Kisumu, wenye tulikuwa hapa toka hapa tena, alikutoka mbali mbali tena, nasema asante kwa pamoja nasi katika kilio. Mimi nasema tu ya kwamba msichana wetu pole, umejua ile maana bila inatendeka kila mahali. Wewe ni mhubiri, semeji mhubiri, mlikuwa mnatembea mahali kila makona, mkimwambia wengine pole pole. Kwa hivyo tena nyinyi mtakuwa hapo, tena muda kila mmoja anafanya na pole, na mkiwa tu msichana mchapanga ameshaenda. Mkumalikie tumpatie nafasi aende mahali Mungu alimtengea aende kukaa huko na amani. Si nasema tu waje ibada iendelee kwa amani, tena sisi tukubarikia wote. Si kwenda kwa mengi, nasema tu waje kuwa na hapo, Mungu azidi kutukumbuka. Lakini ni Phineas Likwiro kutoka Bukaywa, tata ya mama ya marehemu. Asante mno.
Asante Wahaywa, na nataka tu ukija hapa, hii ndio madhabahu. Ukiongea unaangalia, hata kama ni kuimba mnaangalia madhabahu. Asante Wahaywa. Tupate watiriki. Abatiriki. Kuja.
Waliofiwa mimi nikiwemo, kanisa la kutoka Kisumu na letu la hapa la Friends na wote waliokuja kutusaidia. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Sisi tutaimba wimbo tu kulingana na vile iko, na sisi pia ni Wakristo, sisi pia ni waimbaji. Mmoja atakuja atuongoze kwa wimbo. Tukishamaliza mimi nitaongea machache, alafu tutakuwa tumemaliza. Bwana asifiwe. Karibu.
Haleluya. Kama kuna kitu haiumiangi ni kiatu, si ndio? So usiogope kuikanyaga. Nataka uniwekee brace kidogo. Haleluya. Wacha tusimame jameni. Yeah. Usiogope matope jameni. Pigia Yesu makofi. Kama uko tu na hii picha peperusha tu. Maana ni siku tu ya mwisho. Cheza Yesu nione pasa. Twende. Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Imba amen. Sema tu. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Hey, Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Imba amen. Chezea Yesu. Ameniongoza. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Imba amen. Haya, tembea tu pole pole, songa kidogo. Acha kuogopa matope. Ameniongoza. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Imba amen. Kanyaga matope twende. Onyesha twende.
Tulinda tunasema asante. Hasa hata pia watu hapa pia ninawashukuru juu sitakuja kuongea tena. Watu hapa ninawashukuru kushikana na ndugu yetu na kuweza kuwashika hivyo. Kwa hivyo na asanteni sana, Bwana awabariki.
Asante, muda mzuri. Kwa hivyo tunaendelea. Tunaita Friends And the relatives. Friends and the other relatives. Friends and the other relatives. Tukuje kwa upesi, alafu tuokoe saa. Friends and relatives. Unanijua wewe mwenyewe unajijua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi napiga tu pole na nimesimama hapa kama Phyllis ni cousin wangu wa mjomba na mimi ni washangazi. Naitwa Enoch Mwaki Mudhaya, mbarikiwe.
Madhabahu yetu mazuri na wote waombolezaji wote waliotoka mbali na karibu, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Salamu ya Mboka, sisi tunampenda kumuita Amboka, ndio jina ya nyumbani. Sisi tulibaki huko nao wakahamia huku. Kwa majina yangu ni Purity Habakari. Huyo mzee mrefu huyo ndiye alizaa huyu msichana mfupi. Sisi ndio Watiriki wa Shabweni. Ni maombi tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kulibajiri jano. Mimi kwa majina ni Judith Amiani, sister ya Mboka. Mboka tulikuwa tunampenda sana, lakini Mungu naye alimpenda zaidi. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Furaha yake imefanya mpaka tumefika hapa. Mimi ni msichana Mtiriki, kwa majina naitwa Night Habakari, nikiwa sister yake Amboka. Babangu ni Moses Basia, mbarikiwe.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Akata, nikiwa dada ya Mboka. Amboka amekuwa msichana mzuri. Ni maombi tu katika hii boma. Boma yetu ni kubwa ya kuka cheti, lakini imetupata maombi tu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Dishon Stephen Mtaya. Mimi Amboka ni kasani yangu na mama yangu ni shangazi yake. Sasa nimekazana kufika hapa nipikeko tu rambirambi zangu na pole, na mama naye hajafika kwa sababu ya mambo ya magonjwa kidogo. Sasa nimewakilisha mama hatafika kwa sababu ya yeye ni mgonjwa. Nafika asante kufika hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Lea Stephen. Mama yangu ni Senje wa huyu Mboka. Mimi mwenyewe Mboka alikuwa mzuri wakati tulikuwa mdogo, tulikuwa tunatembeanga tukienda huko Tiriki huko. Mama yangu ni Koza ni mchomba yangu. Sisi tunaishi huko Kabarasi Ikoli huko. Tumekuja kuwakilisha mama kwa sababu mama amekuwa mgonjwa, ameungua zaidi sana. Sasa tulikuja kumwakilisha yeye. Asanteni.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Mimi niko na kubwa kwa sababu huyu dada yangu alikuwa amepanga na sister yake huyu mdogo wanakuja kwangu leo. Leo hii saa tunaongea wangekuwa wako kwangu, lakini sasa tumempoteza. Sijui ile safari alikuwa anapanga kuja kwangu ndio hii ameenda. Kwa majina naitwa Kisia Phineas.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mmetoka mbali mpaka hapa, hebu salamu za Amboka za mwisho. Mimi niko na ushuhuda tofauti sana kwa hao wote kwa ajili ya Sister Amboka. Mimi 1997 nilikuwa mgonjwa kabisa, ugonjwa wa TB, mpaka nikatembea hospitali wote wakakosa matumaini. Isipokuwa Amboka aliniita na akanipeleka kwa daktari private. Lakini huyo daktari aliponipima ndio akaona ule ugonjwa na akanitibu nikapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasema tu Mungu amweke mahali pema sana. Jina naitwa Uzia Shibairo, papa yangu ndiye anayemfuata papa ya Amboka. Bwana na awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru kwa waliokuja kusaidia kuomboleza sistangu. Yule ndio babangu mkubwa na sisi ndio wadogo. Babangu ako pale.
Amen.
Nashukuru.
Waliokuja kutufunga mkanda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Boaz Mwakwi, aliyekufa ni tata yetu. Huyu ni baba yetu mkubwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rosemary. Huyu amekufa ni mlamu wangu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amjambo wote. Amjambo tena. Kwa majina ni Eunice Mzami, anayelala ni Senje. Mbarikiwe. Maombi tu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Asanteni sana kwa kuja kutusaidia kusindikiza Amboka. Mimi ndio namfuata. Tuna huzuni sana kwa kumpoteza. Hatukuona kama angeenda wakati huu. Amboka ndiye alikuwa, wacha niite kwa kizungu, life ya hii family. Ule mwenye anawachangamsha. Yeye ndiye alikuwa chef wa hii family. Mwenye atawapikia chakula tamu tamu na atapika, anaweza pika asubuhi hadi jioni. Amboka alikuwa ule mtu wa ukitaka chochote kifanywe, Amboka atafanya. Atafanya 100% to perfection. Tumempoteza, tutamiss sana tena sana. Alikuwa rafiki yangu wa karibu, tuliwasiliana karibu kila siku. Mimi kibinafsi nitamiss sana sana tena sana. Lakini vile tumesema ni ya Mungu, tunakubali imefanyika hivyo na tutaendelea mbele. Asanteni sana kwa kuja kutusaidia. Kando yangu ni mzee wangu anaitwa Bernard Oduor, brother ya Amboka pia.
Praise God. Mi naitwa Bernard Oduor. Amboka was my sister-in-law na tumehuzunika sana kumpoteza. Alikuwa rafiki yetu, apart from kuwa tu sister-in-law and Joan's sister, alikuwa rafiki yetu sana na alikuwa pia rafiki ya watoto wetu sana. Yeah, so tumehuzunika sana na kile naweza tu kusema she was a very jovial and very active. Nakumbuka last year wakati tulikuwa na matanga, wakati tulikuwa tumempoteza niece yetu, yeye ndio alikuwa na jukumu ya kununua vitu vyote vile zilikuwa zinatumika jikoni, na akafanya hiyo kazi the whole day, na akatungoja Kisumu, tukatoka Nairobi hadi tukafika Kisumu, akatungoja sokoni, na tumehuzunika sana kumpoteza. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Suzy Kadamu, nikiwa mzaliwa wa pili katika familia ya Kadamu. Huyu ni ndugu yetu mkubwa akifuatwa na mimi, alafu Phyllis, na huyu ni kitinda mimba wetu. Na siku hii ya leo tunahuzunika sana kwa kuweza kumpoteza mmoja wetu ambaye tuliishi naye katikati yetu na tulishiriki naye mambo mengi. Jinsi ambavyo dada yangu amesema, sitarudia kwa sababu tumesikia. Zaidi ndugu yangu ataongea jinsi ambavyo alikuwa mgonjwa na hata akaweza kupotea. Mimi nasema tu asante kwa wale ambao wamekuja ili kuweza kushiriki pamoja nasi. Mzidi kutuombea, mtuombee ili Mungu azidi kuwa pamoja nasi na atupatie amani ambayo itokayo kwake. Asante.
Kwa
Waombolezaji, hamjamboni tena. Yangu itakuwa mafupi. Mengi amesema, wacha niongee tu juu ya ugonjwa. I hope nitamaliza vizuri. Alikuwa anajulikana na asthma, lakini alikuwa amezoea, alikuwa na manage vizuri na dawa. Hiyo haikuwa shida kwetu na haikuwa na wasiwasi. Hata ugonjwa wake siwezi nika pinpoint nikasema ni hii. Vile mmesikia ni kitu kilitupata ghafla. Hatukutarajia kabisa kabisa kabisa. Ingawa alikuwa na shida ya mgongo kidogo, nimepeleka referral akatibiwa. Tulikuwa tunazidi kungojea madaktari wamalize mgomo, azidi kupata matibabu, lakini si hicho si ni shida yake ya muda, si kitu chenye kingemchukua. Alikuwa akiishi Kisumu, akarudi nyumbani juzi tu, hata si miezi miwili. Si miezi, by the way, hii matope mnaona hii, hiyo ndio amelima hapa, alikuwa anataka kupanda mboga. Hiki kilikuwa ni kiwanja kizuri tu. Hiki hapa. Juzi tu, juzi hata si mwezi, si wiki tatu. Ameanza tu complain hapa kichwa, sijui kuchoka sana nini. Akapelekwa hospitalini Webuye. Ilikuwa Tuesday. Tuesday. Akaonekana mchana, mimi nilikuwa kazini LD. Alikuwa amechoka choka, akapelekwa akaonekana, akarudi nyumbani. Na nilikuwa nikijua ameenda kuonekana, nikasema acha niteremke nyumbani nije nimuone. Nikanunua madawa mengine kidogo na maji, nikaja nikamwongezea usiku. Madawa mengine nikampatia. Inaingia saa 2 usiku nampata amekaa chini kwa kiti sitting room anacheza na mtoto. Ikifika masaa 4, mpaka sasa tunaenda tuanzishe madawa. Kitambo ukilala umepata pata kiasi. Sasa tunang'ang'ana, ametembea peke yake ameenda bedroom. Sasa kilifanyika hapo katikati hapo ya saa 4 na saa 6:30. Sielewi. Tumesoma sayansi kidogo, tunaweza huwa tunaongeza hii na hii inaweza kuwa ni hii na kama si hii. Mnasikia? Ala, hapo ndio nimpatie kitandani na maji. Tukaenda. Akatembea peke yake, hata sikumsaidia. Hiyo sasa ni masaa 4 hapo. Fika, okay, tukaanza matibabu, nikapatia maji na nini. Alikuwa na yetu kichwa, anatoka jasho uso nini. Atapika kidogo. Lakini hakuwa vibaya sana. Yule mwenye ungeweza sema hebu tukimbie tutoke hapa tukimbie hospitali. Kidogo. Sawa. Sauti inajikaza tu, hata penye imeenda sijui. Mnajua tu. Chukulieni tu vile imekuja. Acha nijaribu niiweke hii karibu ili muweze kusikia. Haya, alafu nikiendelea kumpatia maji hiyo sasa naelekea saa 5 na kitu. Amelala, mara naamka kidogo anatapika hivyo tu. Kufika masaa 6 nikiendelea kumpatia maji, nimeacha hapo, nimekuja kuchukua chupa nyingine nimuongeze. Penye nimwacha amelala, kurudi hivi na tuko tukiongea. Mtoto amelala, ameteremsha kichwa, haongei tena. Kumwamsha mboga, sugua. Nasema hapa sasa imetupata. Na sisi madaktari tunajua mtu akifika hapo sasa tunasema amelapse into coma. Na kweli alikuwa amesha lapse into coma na tulikuwa tukiongea naye tu hapo sasa hivi. Sasa ikabidi sasa ni kutoka. Haikujalisha vile tungetoka hapa nyumbani, nilikuwa usiku saa 6:30. Lakini ilibidi tutoke. Imenyesha, stima nayo pia kashida kingine, sijui kalipoteza wapi stima mchana usiku wote. Kwa shughuli zote zilikuwa ni giza tu. Haya, tukapambana. Magari nayo sijui yako wapi, yako wapi. Network nayo inatusumbua. Ikabidi tutoke. Leta pikipiki, kumweka juu, shikilia kimbili, siku saa 7 mpaka hospitali. Ilikuwa tu ngumu hivyo. Ile tukamsaidia saidia huko, akawa stable kidogo, tukafikiri atakula hapa arudi. Kwa hali inabadilika. Inaelekea saa 11 huko. Tukaanza kufikiria kumpeleka ICU.
Ya karibu Bungoma. Bungoma hospitali moja nataka 80,000. Hospitali nyingine nataka 100,000. Piga hesabu tukaona hapa tunaweza. Kwingine driver ambulance nini ifike kidogo tunaitwa. Hali si mzuri. Tunaita resuscitation kwa kidaktari kwanza kumsaidia hewa nini nini nini. Tukasimama mpaka karibu saa 1 jioni asubuhi. Tuka give up na hivyo ndio alienda. Mchana vile alikuwa ameonekana huko asubuhi, madamu, typhoid, malaria, nini. Si vitu vya kupeleka mtu. Nimemaliza yangu. Poleni. Hii yetu tukuona ikija. Mmesikia mama, ndugu mama alikuwa amezikwa jana, amezikwa Thursday. Alikuwa anakuja kwa muda kidogo. Huyu ndio tulikuwa tukiona pengine anaweza katuacha. Hata tumechanga. By the way, siku hiyo ambaye tuacha tumechanga pesa hapa. Familia tumetuma hivi bill wasaidie. Na by the way, hiyo WhatsApp group hiyo ya kuchanga, huyu Amboka ndiye alikuwa treasurer kwa hiyo group. Na alikuwa treasurer kwa hiyo group tukiendelea kuchanga. Sasa hata anamtangulia hata mwenye anamtangulia kufariki hata mwenye na tunamchangia bado. Huyu anaenda saa ngapi? Saa 12:30, saa 1. Huyu mjomba wake anaenda saa 5 mchana. Siku hiyo hiyo ilikuwa ngumu sana kwetu, ngumu. Na tunamuita nyanya. Mama alipoteza msichana, mtoto na ndugu yake asubuhi moja. Haikuwa rahisi. Lakini zaidi yote tunashukuru Mungu. Asanteni kwa kuja. Wenye wasafiri kutoka mbali, tumesema asante kwa kufika. Tukirudi mrudi salama. Mpeleke salamu zetu. Barikiwa sana. Wenye wametuchangia pesa, asanteni. Mungu awabariki.
Poleni. Pole sana. Hiyo ni familia, watoto, sisters and brothers wa marehemu. Asante kwa muda ambayo mmechukua. They have taken very short time. Kwa hivyo tunaendelea. Hata programu inaenda ikimalizika, na mimi nafurahia nafasi hii. Kanisa muko? Kanisa muko? Asante. Tunataka Baba, tutaungana pamoja kwa kuimba tukiwalete hawa. Asante, karibu sana. Kwa haraka tuanze kuimba.
Sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Catherine Mbai. Na Phyllis alikuwa mama mdogo.
Mimi ndio msichana mkubwa wa Susan ambaye ni dada mkubwa wa Phyllis. Ninaposimama hapa siku ya leo, nina huzuni sana kwa sababu Phyllis hakukuwa tu mama, lakini alikuwa rafiki wa karibu sana. Na tulipompoteza nilihisi kuwa nimepoteza dada, kwa sababu Phyllis tulishirikiana kwa karibu sana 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 mno. Tulikuwa marafiki na tulikuwa tumegrow beyond the bond of being an aunt and a niece. Phyllis alikuwa rafiki, Phyllis alikuwa dada kwangu. Na ninaposimama mahali hapa asubuhi ya leo, nimehuzunika, moyo wangu umevunjika sana. Lakini tunaendelea kuomba ya kwamba Mungu atatupatia nguvu na hata kuilaza roho yake Phyllis mahali pema. Asanteni.
Hello, my name is Sheena Akinyi Thandiwe Oduor. My name is Lemuel Oduor. I am the son to my mother and the son to my father.
Bwana asifiwe. Mirembe bosi. Mi naitwa Silvanus Imbai. Mimi ndio kijana wa Susan Kadamu. Na kwa siku hii ya leo tumefika hapa sote kuomboleza anti wetu, Auntie Phyllis. Mimi kibinafsi ile wakati tulikuwa tunakutana na Auntie Phyllis, naweza sema alikuwa anti mchangamfu. Pia alikuwa mtu anaweza kupatia mawazo. Pia ni mtu mwenye ulikuwa ukitaka kufanya kitu, ukimwambia anaweza kusaidia haraka. Hivyo ndio nilimjua. Na vile ametuacha hivyo, Mungu ndiye anajua kwa nini amemchukua, na tunaomba amlaze mahali pema. Asanteni.
God is good all the time. I'm Sharon Achieng.
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Kwa majina ni Keith Andeka Imbai. Mimi ni mtoto wa Susan Kadamu. Huyu ni dada yangu, ndugu yangu, then kuna mmoja wetu angeweza kuja kwa shuleni. Kwanza nashukuru nyote kwa kufika hapa siku ya leo kuomboleza nasi. Hii kifo yenyewe hatukuwa tumetarajia, imekuja, ilikuwa such a huge shock to us. We have never really lost someone dear to us, like an aunt or an uncle, but it is well. Kila mtu, yeah. So ni hadi kwa sasa tutaendelea kuwasiliana.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Peris Joy.
Huyo ni mama yangu. Mlivyosikia, mom alikuwa, she was a people person. And we can't say we ever expected this. She is the last person mwenye naweza sema like tuliona hii ikikuja, kwa sababu actually nilikuwa nimeongea naye and alikuwa tu sawa, hakuwa na maneno. And the following day kupigiwa ati sasa ameenda, it was shocking to say the least. And kenye naweza sema ni asanteni kwa kukuja, kwa kufika nyinyi wote. I'm pretty sure where she is, she is happy that you're all here for your support and for everything. Thank you. Continue being with us in prayer. Even as you guys will go, continue remembering us, because as we know, the funeral starts after the burial. The funeral starts after the burial. Juu sasa mkishaenda, sasa ndio itaanza kuhit like she's gone. Asanteni. Asante.
Habari zenu. Kwa majina ni Elkana Shivonje. I am the eldest son. We are just the two of us. As my cousin said, this is, I think, the first funeral we've had with a close family member, cousin, aunt. So it's oh, sorry. So it's we might seem strong on the outside, but inside we are very, very, very sad. It was not expected at all. We had so many plans. She traveled, came home for a while. She was supposed to go back. I remember the biggest plan we had was, so like they've said, she was a people person. And from where she's worked, her foundation has been in dealing with children. So she used to work in a school, she used to own a school. And even after coming from home, we were supposed to open a daycare for her. So on my end, as the son, a lot of plans that we had have just come to a stop. And it's a question to God, what happens to the future we planned? Because then it seems like when you have so many plans with one person and you see your life through their eyes, when they are gone, it seems and it becomes very difficult to see yourself moving forward without them. Lakini tunaendelea kuomba Mungu atupatie nguvu. Hata saa hii wakati hayuko, hizo mipango tulikuwa nazo na yeye bado tutazifanya. Ni vile tu tutaziita jina yake sasa. Lakini tunawashukuru sana. Kama hamngekuwa hapa sidhani tungekuwa na nguvu hiyo. Nyinyi kuwa hapa ndio mmetupatia nguvu. Asanteni kwa kuja, asanteni kutusaidia kwa mchango kuendeleza matanga. Tunaombea baraka na hata mkiondoka tunaombea safari njema. Asanteni sana.
Poleni familia, hawa ni watoto. Watoto ni baraka, watoto ndiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla sijaenda kwa wazazi, tuko na wale watu wamehudumu na Pastor Andrew Katam, mapastors. Tulikuwa tumeita nyinyi, lakini tumeona mko mtakuja tu mtusalamie, kwa maana tunaangalia hali ya anga.
Mimi naitwa Pastor Gitau, natoka Busia. Pole sana mzee, naomba Mungu akutie nguvu.
Pia nawaleteni salamu za mchungaji Samson Kisia ambaye hangewezeshwa kufika mahali hapa, lakini ametuma rambirambi zake. Kama jamii tunahuzunika pamoja nanyi, tunaomba Mungu awatie nguvu na faraja na amani ya mbinguni ikaweze kuwa pamoja nanyi. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Huyu mwite Pastor Josephat Mnyole, mchungaji wa kanisa la Kibaptisti pale sehemu ambayo inaitwa Shinyalu, huko ndio nyumbani. Poleni wa familia na wajua vema, wacha Mungu awabariki, awafariji.
Kanisa, jamii nikiwa ndani na msalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetoka sehemu za Muhuru Baptist Church. Nafikiri pastor tumekuwa naye kwa muda mrefu. Hata Jumapili nyingine alikuwa akuje atuhudumie, lakini kesho yake tukasikia amepoteza dada yetu. Kwa hiyo kama kanisa tunataka tuseme tu pole. Nafikiri Pastor Andrew Sore angekuja, lakini tena yuko kwa matango kama haya. Alisema tukifika tukwambie pole mzee. Pole jamii, mimi nikiwa ndani langu tu ni kusema mtuombee.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Pastor John Kisia. Nimesafiri kutoka Nairobi, nawakilisha familia ya Kisia. Nasafiri usiku wote. Mzee tunasema pole. Mzee amenituma akasema nikwambie pole. Na hata najaribu kumtumia picha aone nini kinafanyika. Poleni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji Samson, kanisa la Shauri Moyo Baptist Church. Kwa mchungaji Andrea na mama Kesia, nataka niseme pole, pole sana. Nakumbuka huyu binti nilikuwa hapa Disemba. Kwa Disemba tarehe 1 tulikuwa tukawa naye hapa, na uliponipigia simu ya kwamba amelala, nataka nikutie moyo. Mungu akufariji mioyo yako na watoto wasimame pamoja nawe wakati huu wa majonzi. Tumekuja kanisa yetu la Shauri Moyo. Naomba wa Shauri Moyo, watu wa kutoka Kisumu, naomba tafadhali tumsimame mahali penye mpo. Bado wanakumbuka mchungaji Andrea, na tuko na pia Mrs. Ojienda pia yuko hapa katikati yetu. Alisema ya kwamba lazima aje aomboleze pamoja nawe. Mama Jane Ojienda, karibu. Nalikuwa karibu. Mungu akutie nguvu na Mungu asimame pamoja nanyi kwa kanisa. Tumewapenda kila wakati. Mzee akiwa na jambo tunakuwa pamoja naye, kule nyumbani tunakuwa pamoja naye. Mimi ndio nilichukua mahali pake alipo retire. Kwa hivyo Shauri Moyo iko pamoja nawe mzee, tumekupenda. Wacha nikaribishe mama Mr. Ojienda aseme machache.
Asante Pastor. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sina mengi ya kusema, ninasema pole kwa Pastor Kadam na mama. Tumefanya kazi pamoja nanyi Kisumu kwa siku mingi. Nimesema pole, mtoto ambayo tunasindikiza leo amekuwa mtoto yangu. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Consolata Handa. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya familia Ahanda. Amenituma na rambirambi zake, familia yote wamefanya sana na Pastor Kadamu, na alihuzunika sana aliposikia ya kwamba Phyllis is normal, but ya mkuu ni kwamba Phyllis ako pahali pema na siku moja tutakutana naye na Mungu akaweza kuwatia nguvu, na tunawaombea na Mungu azidi kuwalinda. Amen.
Bwana asifiwe. Likanisa mlembe. Libukana lya Hana Phyllis Mlembe. Naitwa Ernest Weringa ambaye ni naibu wa rais wa kanisa la Kibatisti Kenya, pia na hudumu kule Mumias kwa kanisa la Malomba Baptist katika Mumias West Association. Mzee wetu Andrew na jamii yako, poleni sana. Kwa niaba ya Baptist Convention of Kenya na rais wetu Reverend Dr. Obuya, tuma risala zake za rambirambi, msipokee kwa upendo. Endelea kuwaombea vizuri, tajua mahali Phyllis ameenda. Katika Paulo anapoandikia Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 na kuanzia mstari wa 13, anasema tunapolia, tunapoomboleza, tufahamu kwamba sio kama wale wengine. Wewe kuna njia nyingi za kuomboleza, lakini sisi ambao tunamjua Kristo tunajua ameenda mahali pema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo pokeni rambirambi zetu. Mungu aendelee kukufariji na ushirika wa Kibatisti Kenya mnaendelea kuombea kwa ajili umetenda kazi nzuri katika ushirika huu, na asante kwa kazi njema ambayo Mungu alianzisha na ataendeleza, na hata katika ushirika huu tutasema Mungu apate kuwabariki. Poleni, pole zetu.
Asante wapendwa wa utumu ambayo walikuwa na utumu na Pastor Andrew. Asante, tunawapenda. Na Phyllis ameleta wakeni. Hao wakeni wametembea, wameingia magari mpaka wakafika hapa. Nataka kuwasihi na nisii madhabahu hii. Tuko na wapendwa wametoka mbali, wapendwa ambaye wamefuata Susan, wamefuata Joan, watakuja tu waonekane, hata baba mkwe awaone, mama mkwe awaone, alafu itakuwa ni jambo la maana sana. Nao nitawasihi wakija nikusalamia tu, kama wako na wimbo wanaimba na mtu mmoja anasalamia, tafadhali.
Wanafamilia, shemeji wetu Susi, sisi tuko hapa kwa niaba ya ndugu yetu aliyo mbali mwenye wanaishi na Susi, na tunasema poleni sana kwa familia. Mimi kwa majina naitwa Rosemary Mbai, mimi ndio shemeji wa Susi, mzaliwa wa pili kwa familia ya Bwana Lawrence Mbai na Mama Lucia Andeka.
Asante watu wa Susan, kama tuko na muwakilisha kuja tu haraka na tumalize. Watu wa Susan kutoka Rwanda, hao ni wa Joan. Asante. Tuko na wengine wako wapi? Nimewaita wakuje.
Yesu no mwai wanje no Lwanda lulinjika.
Katika hii jambo lote tangu tumpoteze Phyllis, amekuwa a good sister in law, na hata ugeni tumekuwa nao nyumbani mara mingi amefika, na amekuwa mchangamfu kwa kila jambo. Na utaniruhusu tu nitaje wale tuko hapa. Mimi ni ndugu yake Bernard ambaye ni mume wa John, na kuna familia yangu yetu Kuwa represented hapa mara mbili, pande yetu na pia mahali ambapo nimeoa Luanda. Na nitauliza tu ni waruhusu kwa sababu wazee wakiwa then waseme tu jambo moja. So nitamuuliza babangu aseme tu jambo and then nimpatie my father in law ambaye pia yuko hapa aseme tu pole kwa familia.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Samson Owiti. Kutoka kwa familia ya huko kwetu Imbo chini, sisi ndio tunapakana na bahari ya Lake Victoria. Huko ndio tunatoka, tuko katika sehemu ya Siaya. Bondo constituency. Jambo hili wakati tuliipata tulikuwa na huzuni sana, kwa vile huyu ni mtoto wetu, amekuwa kututembelea wakati wowote tunakutana, tunamuona, mambo ikitokea tunakutana na yeye, na hata karibuni tulipoteza mtoto wetu huko, na pia alishiriki na akakuja. Baadaye walikuja kama family kuona dada yao, na hiyo ndio wakati wa mwisho nilimuona. Nashukuru sana sana wazazi, tunasema pole, ni pigo kubwa, lakini Mungu ndio tutanyenyekea ili atupatie nguvu ya kupita hii. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Mwami Yesu itsomibwe. Mulembe mwesi. Namoluya mwenye khamanye sirule Itiriki, rule Bunyole, Luanda. Ise ndi mulala khu uli omulina wa ndugu Andrew. Nyolekhananga munjira ya mbu msichana wangu ambao ni Eunice yuko hapa. Ameoleka kwa mtoto wa baba Sam. Okay? Na ikapendekeza ndugu Andrew akapeana tena msichana yake kama mbuzi ya pili, na akaoleka kwa hiyo boma kwa kijana anaitwa Ben. Sasa mimi nakuja katikati hapo sababu ya urafiki ya watu. Umeletwa na watoto. Si watoto ni wazuri? Bwana Yesu asifiwe na mbarikiwe.
Asante kwa hiyo muda mfupi. Tuko na
Habari zenu? Kwa majina naitwa Stephen Mutiso. Sisi tumetoka sehemu ya Ukambani, mahali inaitwa Makueni, Makueni County. Tulitoka Nairobi saa 9 asubuhi. So tumefika tukapata ingali mmeanza, but we did miss a lot. So niko hapa na my mom, anaitwa Joyce Mutuko. Niko na auntie yangu pia anaitwa Dorcas Kingele. Huyu ni my elder brother anaitwa Paul Mutuko. Huyu ndiye last born anaitwa Naomi Mombe. And for those who don't know, Kate Mbai alijiintroduce hivyo, lakini to the parents, I know it is the desire of every parent azikwe na watoto wake, sio mzazi azike watoto. So I know Babu na Mushere. I know it's a difficult moment, wakati mgumu kwenu, lakini tunawaombea Mungu awe nanyi, awape nguvu na tutazidi kuombeana.
Asante. Asante.
Sorry, we have tuko na mama zetu pia na ni vizuri tu kuwatambulisha. Jen, a wave tu kwa sababu ya time. Alafu our mother-in-law Margaret, Then all these are my sisters and sisters-in-law. Kwa sababu ya wakati hatutajitaja wote. Asanteni na Mungu awe nanyi.
Habari zenu? Kwa majina naitwa Caroline Gaki Mudhuri. Mimi ni rafiki ya Joan Kadamu, ni rafiki yangu kwa zaidi ya miaka 20. Tulienda na yeye campus, na leo niko hapa kumsupport na kusupport the whole family as we send off Phyllis. So Joan na Bernard ni rafiki wetu sana, wa ndani sana. Hata bwana yangu yuko kwa njia anakuja, ni vile amechelewa kidogo. Na tunashukuru kwa kuwa na nyinyi na Mungu aendelee kuwapa nguvu. Asante.
Asante. Asante familia Abakwe.
Mwamba hapo.
Asanteni kwa kutuchangamsha hivyo na kutufurahia hivyo ambayo mmetufurahia. Tunashukuru sana. Wananiambia tusogee hapa ambapo wengine wameongelea ili hata huko na wengine wale wapate kutuona. Ninasimama mbele zenu asubuhi ya leo nikimshukuru Bwana kwa ajili ya nafasi hii ya pekee ambayo ameiandaa ili tuweze kuwa mahali hapa hivi leo. Kwa kusema ukweli, kila jambo lina wakati wake. Chopoka akiendelee vizuri. Nimemtumikia Mungu miaka 56 katika huduma yangu ya kuwa mchungaji na idara zingine mbalimbali. Na nimehudhuria matanga mengi mahali mbalimbali. Na pia nimewazika wachungaji wenzangu, mabishop wenzangu ambao tumefanya kazi pamoja nao, nimewazika. Lakini hakuna wakati ambapo mimi nimefika kwa matanga. Haleluya. Hakuna wakati mimi na familia yangu tumefika kwa matanga. Ingawa tumemzika mjukuu miaka 4 iliyopita, lakini uchungu haukuwa hivi ambavyo umetokea wakati huu ambao umetupata. Nataka niseme asante kwake Mwenyezi Mungu kwa sababu wale wote ambao nimehudhuria na wale wengine ambao nimeshirikiana nao, imenipata nikagundua ule uchungu vile ulivyo. Nasema Bwana asifiwe, haleluya. Mimi sina mengi ambayo nitawaambia. Nitasema tu asanteni kanisa langu la ambao ninashiriki pamoja nao. Ninawashukuru wapatisti ambao wamekuja, ambao tumefanya nao miaka mingi sana. Nina marafiki wengi sana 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 wapatisti ambao tumefanya kazi na. Ukifanya kazi na dhehebu miaka 56 umefanya kazi nyingi. Kwa hivyo hao wapatisti nataka kusema asante sana kwa kuona kwamba ni vema muweze kufika na hata muweze kutufariji. Wafriends wenzangu, napenda kusema asante. Nawashukuru nyote, nawashukuru akina mama hawa, nawashukuru wengine wote ambao tumefanya kazi pamoja nao. Ndugu zangu, hapo nimefika.
Ninaona Bwana ananipenda. Amen. Haleluya. Sipendi kusema lakini nasikia tu niseme. Huyu mtoto ndio mtoto ambaye ni mzuri na ambaye ni mchangamfu, na ukimwona tu utaona mimi. Amen. Yaani ukimwona tu utasema huyu ndio pastor. Kwa sababu yeye ndiye alichukua sura yangu kuliko wengine wote. Amen. Utasema tu huyu ndio mtoto wa pastor. Halafu hawa watoto wengine wote ambao mmesikia wakiongea wananipenda, lakini huyu ananipenda zaidi. Amen. Kwa hivyo nimepoteza mtoto ambaye amekuwa mtoto wa karibu sana. Siwezi kusema vile amekuwa ni mchangamfu, mema, ni mtoto ambaye yani ukienda katika familia hii yetu ambao wengine hao wote wameongea, akiongea hao wengine wote wananyamaza. Kwa hivyo walikuwa wanamheshimu na sisi wote tulikuwa tunamheshimu. Kwa hivyo kijana wangu ambaye ni daktari amejaribu kusema, ingawa hakusema sauti kubwa kwa sababu ya uchungu, ili muweze kujua ugonjwa wake na vile aligonjeka mpaka alivyokufa. Hapo sirudii tena kwa sababu yeye ndiye alikuwa pamoja naye na ndio aliendelea mpaka wakati alipokufa akiwa mikononi mwake. Mimi ningeweza kusema tu kwamba asanteni kwa kuja na kuweza kututia moyo na kututia nguvu katika hali hiyo ambayo ni nzito. Wapendwa wenzangu wa kanisa la Key to Life, karibuni sana katika mji huu. Ninawapenda katika upendo wa Yesu. Bwana asifiwe. Wachungaji nawapenda. Niliona moyo mliokuwa nao kwa Phyllis na hata vile mlivyofika Makalala hapa mkiimba. Najua sisi tumekuwa na shida kubwa sana kwa sababu chief hataki muziki iimbe usiku, na tukasema na yule aliyeleta mitambo tukasema, jamani, sisi si disco matanga, sisi tunaomboleza. Sasa kama sisi tunaomboleza, si disco matanga, hakuna vijana hapa ambao wanakuja kucheza. Sisi tunaimba, tunaabudu, tunachapa injili. Sasa sisi si disco matanga, sisi tunamwabudu Mungu na tukasema na tunaomba msamaha kwa sababu chief. Lakini nasema asante kwa vile mmekuwa hapa mkaimba, mkaendelea kusherehekea, mkitutia moyo. Ndugu zangu, mkirudi huko Kisumu, Mungu awabariki. Asante kwa kazi nzuri ambayo mmetufanyia. Najua mmemlea huyu mtoto, mtasema nyinyi wenyewe vile mlikaa na yeye nafasi yenu ikifika. Lakini nasema tu ni asante. Sioni kama nitaongeza zaidi. Ningesema tu asanteni kwa kazi nzuri wale ambao wamefika. Mungu azidi kuwabariki. Haleluya. Amen.
Kwanza, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pacheni bosi ambao mmefika katika boma hili pamoja na Wakristo wa madhehebu mbalimbali, marafiki wetu kutoka Kisumu, Friends Quaker na makanisa mengine ambayo iko hapa. Kwa kweli mimi sina maneno mengi ambayo nitaongea, bali natoa shukurani kwa wote ambao mmefika. Friends, mmekuwa karibu nasi, mmetutia moyo. Kanisa la msichana kutoka Kisumu tunawafurahia vile tunavyosema. Mara nyingi huyu mtoto alikuwa akiniambia, nilikuwa nikimuuliza, Phyllis, kama unakaa Kisumu na huna mahali unaingia, utakuwa unakaa katika ulimwengu ukiwa nje ya ulimwengu. Na ananiambia, mama, mimi niko na kanisa. Na ajabu ni kwamba hakuwa ananiambia linaitwa nini. Na leo ndio nimeona kanisa la mtoto. Bwana asifiwe sana. Asante kwa Kristo wote wa Phyllis Amboka. Karibuni na Mungu apate kuwabariki. Mimi ni shukurani ambayo naendelea kutoa. Kuna familia yetu kutoka huko Bondo Wametoka mbali sana, ninasema asante. Mungu apate kuwabariki katika safari ndefu ambayo mmefika kusimama pamoja nasi. Kuna familia yetu kutoka huko Makueni Ukambani. Nasema karibuni sana huko Western kwetu, na Mungu akapate kuwabariki. Alafu bakhayo abangi banibulwamo. Mbolanga asante bosi bamutushano. Bakhayo bangi asante khwisi khumboha mukwe. Ndushi khuli khuba lilitokha lyamanye ninganakanya mpaka nakhanatsia mbulimu. Asante. Niseme ya kwamba wale ambao sijawataja nimewasahau na wakaribisha, na nasema ni asante. Kwa huyu mtoto wangu Phyllis na ushuhuda kidogo, ingawa nasahau Bashiri wa. Bwana asifiwe. Mirembe Bashiri bwa. Mirembe Bashiri bwa. Mirembe ba machina. Inzi nindi mulala. Inzi nindi mulala mumachina. Ajiba machina banje mukholi kasi khali shikhuo shambola tawe. Hata hakuna kile nitasema. Mmesimama nasi sana. Kuna vijana hapa, kuna wazee, kuna wamama ambao si sote tunajiita wamachina. Mambo ambayo mmefanya ni makuu. Nasema asante. Mimi Phyllis ni mtoto wangu wa tatu vile mmesikia. Naye ni mtoto mwenye furaha ambaye akiwa hapo mgeni akiingia ni meno yake tu ndio natangulia kuona. Sijui kama wa Kisumu mnamuona. Bwana asifiwe. Ukiona Phyllis ameongea, amekuchekea kwanza. Kwa hiyo basi mimi sina kitu cha kudai kwake Mwenyezi Mungu. Mungu alinipa nikafurahia. Na mwenyewe kumbe alikuwa amehesabu siku zake. Mimi sikudhani kwamba Phyllis atapotea kabla mimi sijapotea. Nilifikiri kwamba Phyllis atasimama katika mwili wangu aimbe vile anavyoimba, anawaimbianga na filimbi. Bwana asifiwe. Mwaone filimbi ye? Mmesikia filimbi yake hapa? Phyllis ni mwimbaji sana. Ukiangalia mtoto huyu ni mwenye stili wa mwili, lakini akiruka huwezi kujua ni Phyllis. Lakini mtoto wangu basi ninafurahi kwa sababu umesimama ndani ya Yesu Kristo na ukijengwa na ndugu zetu na dada zetu. Mungu atakufungulia njia nzuri na uende akuweka mahali pema peponi. Utarudi tena, we umeenda katika makao yako. Asanteni sana. Mimi sidhani kama kuna kitu nitashukuru kwa huyu mtoto. Mmeona jinsi alivyotuacha, jinsi tumelia, jinsi tumesononeka, lakini asante kwa maombi ambao mmeomba katika boma hili. Basi ninaomba ya kwamba wageni wetu wote pembe zote ambao mmetoka, haki msitoke bila kunywako maji ya Phyllis Amboka katika boma hii. Hata kama hakuna chakula mtakula, tutachemsha maji ya kikombe, mfanye nini? Msiondoke. Hamtawacha, mtakunywa. Asante, karibuni sana. Mimi sina mengi, ninasema ni asante. Badirichi, asante kune ise ihale. Ngaka kanyoli. Nafurahi mmetoka hata wengine ambao siwajui. Nasema asante kabisa, Mungu awabariki. Yakianguka huko kwenu, mimi mara nyingi ninashindwa kwa ajili ya uzee na miguu hii inauma. Lakini asante, mmepanda magari, mmekuja kutuona. Mtoto wangu ndugu ya mtoto wa Samson Kisia, upeleke salamu nyingi kwamba mama amewasalimia. Jamani, shituma shosi, mbarikiwe. Bwana Yesu awabariki. Kanisa, Bwana awabariki. Asante, mbarikiwe sana. Wanyonyi, ubarikiwe.
Nilikuwa nimeongea, labda huyu ndugu yetu mtoka asalimie.
Bwana asifiwe. Jamii ya Kadamu, kanisa, wenyeji wa hapa, hamjamboni? Bwana asifiwe. Mimi kama sija toa ushuhuda wa msichana wangu, kitu ya kwanza, sababu nawasalimia na nguvu, nimependa sana area hii, sijui inaitwaje, Eh? Ni mapera. Okay. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Area hii hakika ndugu yetu mmekaa naye kama ndugu kabisa. Sisi tunakaa mbali. Tumekuwa tukifika hapa, wengine wamekaa hapa wachache, lakini kazi yenye iko hapa bila mmemtunza, nimefurahi sana. Bwana asifiwe. Mkae na hiyo roho, Mungu awasaidie na awape nguvu. Mimi naitwa Moses. Mimi ndio mtoko wa hawa. Kadamu ndio mkubwa, kuna wengine wanafuata, mimi ni mtoko. Mimi naitwa Moses. Asanteni sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Esther Mushai kutoka Kasarani Technical kwenye Perez kusoma, na hatungeweza kuja kwa wingi, but tumpokee salamu kutoka wanafunzi na walimu mahali tumetoka, na nitapea nafasi wanafunzi wanaosoma na yeye na wako kwa kikundi kinaitwa Ajira cha Jitume kenye rais wanaongoza. So nitapatia kijana awasalimie alafu endelee. Asanteni na pokeeni pole zetu.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Frederick Wanyoike. Kama mlivyosikia, Perez Joy ni classmate wangu, bado anatuongoza, yeye ni kiongozi wangu kwa hiyo kikundi ya ajira. Anasaidia vijana wadogo kama mimi vile wanaweza jitafutia kazi wajikimu kimaisha. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa mapenzi ya dada yetu na mwenzetu pale shule. Tumebarikiwa sana kuwa na mtu kama huyu. Shukrani.
Nawasalimu nyote. Jina ni Halima, class rep, darasa la Perez, na pia niko under kikundi chake cha ajira.
Asante. You have something.
These are my friends also.
Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Masi Saidi. Joy akikuja huku nyumbani huwa tunakuwa marafiki wake.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ya, kwa majina naitwa Sami Saidi. Joy ni rafiki na tulihuzunishwa na kusikia tukio ambalo lilifanyika na tunasema poleni kwa familia. Asante.
Kama tuko na jirani akuja tumbia aseme jambo.
Chilembe cha Phyllis. Haleluya boss. Mbeza kirani wa Phyllis. Mama uende papo na bandu balayi sana. Khamenya bulayi. Mbeza nyumba kumi wikendendanga ilikuwa nilikwira mu area. Esunga ngindi ni pole sana wazazi wa Phyllis. Kumera Rose Indangasi.